Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu cha Al-Kabair au Kabairu Dhunub, madhambi makubwa. Katika madhambi ambayo makubwa yaliyoenea na watu wengi kwa kujua au kutojua wanaendelea kuyafanya ni kadhia ya kuwaomba wafu ama kuwaomba waliokufa. Na watu wanaoomba wale waliokufa kwa kutaka shafaa, wanakwenda kuwaomba wale watu, na utakuta desturi hii ni desturi ambayo kwamba si katika desturi ya Uislamu na Waislamu, ni desturi ambayo kwamba zinapatikana katika dini zingine. Kama tunaona kuwa katika Makatholiki utakuta wanawatumia wale makasisi wao na kushuhudia kuwa wamefanya madhambi, wakaomba msamaha, wakapiga magoti. Hiyo ndiyo desturi ambayo kwamba ya dini hizo. Kwa hivyo kwa Uislamu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amepinga na amemfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwabudu yeye peke yake. Na al-Arab qabla al-Islam walikuwa wanaabudu zile sanamu, na katika kuabudu sanamu kwao walikuwa sababu kubwa wanayotoa wanasema, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaombi hawa isipokuwa sisi tunataka watulete karibu na Mwenyezi Mungu na karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waliokosa hizi sasa hivi wale ambao kwamba wanakwenda katika makaburi, wanakwenda kulia, wanakwenda kuomba, wanakwenda kupeleka haja zao, ikiwa mtu hana mtoto na kadhalika, pia watakwambia sisi hatuwaombi, lakini asli ni kuwa wao wameingia katika shirki ambayo ni shirkun akbar, kwa sababu unatakana upeleke maombi yako, shida zako zote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kupitia kwa mtu yoyote au kitu chochote. Kwa hivyo utakuta wanaingia kwenda kuwaomba wale kwamba waliokufa, wakaomba msamaha. Kwa hivyo wamewapatia wale waliokufa sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Al-Ghafur. Kwa hivyo anayesamehe, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, anayesamehe madhambi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni shirki ambayo kwamba ni shirkun akbar, wa itakavyokuwa watu utaieleza utakavyoeleza, lakini ujue kuwa utakapokwenda katika kaburi kutaka haja ukamuomba aliyekufa, utakuwa umempatia sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umeingia katika shirki. Na katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie masahaba, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha Allah. Angalia, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatuambia, yuwatufundisha, mimi similiki nafsi yangu, sina uwezo kujiletea manufaa wala madhara, illa masha Allah, isipokuwa kile ambacho kwamba Allah anachokitaka. Kwa hivyo huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba anawasiliana na Allah, ambaye kwamba anapokea wahi, lakini anatuambia yeye hamiliki nafsi yake naf'an wala dharra. Leo itakuwaje leo binadamu uje umfikirie kuwa binadamu kama wewe, anakwenda chooni kama wewe, anaamka kama wewe, leo anaweza kukunufaisha? Kwa hivyo hiyo ni shirkun akbar. Kwa hivyo haitoshi kuwa sisi tunakwenda katika misikiti tunasali, tunasema iyyaka na'budu, wewe peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako tunakutaka msaada, na tukitoka hapo tunaingia katika makaburi kwenda kuwaomba. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limekithiri, linaendelea, watu wanafanya kama ibada za kila mwaka, wanazifanya kama kila mwezi au kila wakati wa muda fulani, kwa majina tutakayoita, aidha tutaita ni ziara ama tutaita ni haul. Lakini ikiwa sisi tutakwenda pale kuwaomba wale ambao kwamba waliokufa, kutaka haja zetu, matlaba yetu, tujue kwa tumeingia katika shirkun akbar. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha tena katika Qur'ani, wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Hiyo ndiyo hali iliyoko, ni kuwa watu wengi sasa hivi hakuwa ni mwenye kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ila kwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuamini kwao Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao pia wanaingia katika shirki. Kwa maana utakuta mtu labda anasali lakini anakwenda maana kwenda kuwaomba waliokufa. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu sahihi, atuelekeze katika tauhid ambayo kwamba iliyo ya kisawasawa, Atuepushe na kuwaomba wale ambao kwamba waliokufa na kwenda katika makaburi kutaka misaada ambayo kwamba haipatikani, misaada ambayo kwamba inatakana kuombwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا، فمنهم من يكب على الشمال، ومن.